Wakazi mjini Hola kwenye Tana River wamejitokeza kwa wingi kupokea pesa za mpango wa Hunger Safety Net kupitia mamlaka ya kudhibiti ukame nchini NDMA. Wakazi hao wanasema hali ya uchumi imekuwa ngumu mno ikizingatia mfumuko wa bei za bidhaa nchini na ukame uliokithiri kwa muda mrefu kuweka katika hali hoi. Aidha, wameitaka NDMA kulainisha utaratibu wa utoaji pesa hizo, kwani kuna ambao wamekanganywa na orodha ya kwanza na ya pili wanaostahili kupata pesa hizo.
Hali watu iko shida sana kuhusu mambo yote, mambo ya shule, basar, kila kitu iko shida na chakula pia. Nafikiri kama pesa amepata watu ndio amefurahika na ndio amepata watoto chakula na pesa ndio watoto kila siku mwalimu anafukuza anatoa anasaidika.
Mazingira ni magumu sana. Ukiangalia kuna watu wengine maisha yao hata kupata 20 yenyewe kuwapikia watoto ni matatizo. Unga yenyewe maisha yamepanda sana. Nimeona grupu hiyo ambayo tumeandikisha watu wengi, grupu ya kwanza ni wale walemavu sana ambao hata nyumba yenyewe ni maajabu. Mvua ikinyesha matatizo. Na wako kupata 20 yenyewe yuko na familia, watoto shule ikienda kusoma kule ni matatizo, hata viatu hawana. Sasa huyo ukiangalia michango ya kule shule, mambo ya watoto kusoma vitabu inakuwa ni matatizo. Hiyo pia nafikiria nimeona mojawapo kuwasaidia hiyo pesa za ukame itawasaidia.
Hali hatuko sawa, kila mtu yuko na hali aina yake. Kuna wale wengine hali zao hawana neno, kuna wale ambao hali zao pia kulingana na uchumi wa saa hii vile ulivyo na uchumi vile unavyoendelea, hii pesa itawasaidia wale watakaopata, itasaidia kama ni school fees ya watoto, kama ni chakula. Saa hii tumeingia msimu wa Ramadhani, wa Idi ya kuchinja. Sasa katika huu muda pengine wale ambao watakaobahatika wapate, wataweza kusaidika, wanunue mboga, yule pengine hana uwezo atapata unga, atapata mafuta, angalau kule majumbani watarudi na kitu.
Mtu wa phase 1 na phase 2 hawajui tofauti yao. Wenye kutofautisha ni chief and sub chief. Hii vitu peleka kwa location, mwambie phase 1 leo waende, kesho phase 2 waende, lakini watu wakaambia waende wote. Hivi sasa walikuja hapa ni 90% ni phase 2. Phase 1 hawajakuja, hao wamejaa hapa, hawako wote. Leo mtu ametoka Woldena, Wayu, Daba, Tisia, Roresa kuja hapa na amekosa, na hali amelipa tikiti ile kidogo alipata, amefika hapa na hajapata, na bera tena arudi tena Roresa. Ni ngumu sana, tunaomba msaada kama kuna namna kuweza kubadilishwa hii system. Drought.
Meneja wa mradi huo Abdikadir Sirad amesema japo na mpango huo kuanza vizuri, amekiri kuwepo kwa changamoto ya msongamano katika vituo vya mawakala wa benki inatoa huduma ya pesa, ila mawakala hao wataongezwa katika sehemu za miji huku wakipania kufikisha huduma hiyo vitongojini ili kuwapunguzia gharama ya usafiri wa faidi wa mradi huo mashinani.
Exercise ime kick off throughout the county. Tumeongea na Garseni. At least we are trying to take agents karibu na wananchi ili wananchi wasitembee distance ndefu kupata pesa yao. Kwa hivyo Bura pia nimeongea na wao madogo area za Bangal, tunajaribu at least tunaambia watu wa bank waende karibu na wananchi ili wananchi wasitembee distance ndefu kupata pesa yao. Wale ambao tuna target ama wale ambao ni beneficiaries for now ni group 1. Lakini sasa bahati mbaya naona watu wengi wale watu ambao wamekuja wana turn up kuchukua pesa yao, unfortunately ni group 2. Karibu takribani 70% ya wale watu ambao wanakuja tumegundua kwamba tukiangalia kupitia system yetu wako group 2, ambao sasa tunajaribu pia kuhandle kivyetu. Tunajaribu kuhandle kama tunaweza tatua vipi. One of the way ambao tunataka kuhandle ni kwamba I want to print ile list nikuje nibandike hapa ili wananchi kila mtu anajisomea jina yake. Mtu kama hakujiona jina akuwe anaenda. Na tutajaribu pia ku print hizo list tupeleke kwa assistant chiefs. Pia tunaongea na bank tujaribu kuweka agents, to increase the number of agents so that at least tusikuwe na agent moja ama mbili kwa mahali ambapo population ni nyingi kama hapa.
Jumla ya familia 7377 Tana River katika kitengo cha kwanza zitapokea shilingi 5400 baada ya kila miezi miwili. Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.